Viongozi wa kaunti ya Turkana wanalalamikia ukosefu wa usalama katika barabara ya Lodwar kuelekea Kitale, haswa katika maeneo ya Kainuk na KWS. Hii ni kufuatia kuuawa kwa mtu mmoja huku wengine wawili wakipigwa risasi. Mwanahabari wetu Michelle Atamba ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ni barabara ya Kitale Lodwar, kilomita chache kutoka Kainuk, eneo linalojulikana kuwa hatarini kwa usalama. Ijumaa wiki iliyopita, lori la mizigo lililokuwa limebeba watu watatu lilimiminiwa risasi katika eneo la KWS, dereva akishindwa kulidhibiti baada ya kupigwa risasi mguuni na lori hilo kuanguka. Abiria mmoja aliaga dunia papo hapo.
Mimi leo hii niko na huzuni kama gavana wa Turkana County. Niko na huzuni kwa sababu mfanyikazi katika kaunti yangu, village administrator wangu mwanamke, mke wa mtu katika sehemu ya Turkana West, ameuliwa jana barabarani na maadui.
Wale wanaoaminika kutekeleza mashambulizi haya ni majambazi kutoka kaunti jirani waliokuwa wakichunga mifugo. Wakiongea katika eneo la Losajait katika mkutano ulioleta pamoja viongozi wa Turkana, kwa kauli moja wanataka vyombo vya dola vihakikishe usafiri wa usalama, huku wakimemea vitengo vya abiria kupigwa risasi kila wanaposafiri.
Wameua ofisa ya county village administrator wa Lokichoggio amekufa, alafu tena wameinja tena watu wengine wawili na askari. Sasa mimi nataka kuuliza, wameua ofisa ya national, wamemaliza. Sasa wamekuja kuua ya county, wamemaliza, wameenda sasa kwa village.
Waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali za Kainuk na Lokichar, huku mwanamke aliyefariki akitarajiwa kuzikwa mjini Kakuma, Turkana Magharibi. Licha ya hayo, kamishna wa kaunti ya Turkana Jacob Ouma amewahakikishia madereva kuwa maafisa wa usalama kutoka vitengo vya KDF, RDU na polisi wanashika doria kuanzia Kakong hadi Kainuk.
Lakini jambo tunaomba hiyo ng'ombe irudi kuanzia wiki kesho, irudi na Wapokot warudishe ng'ombe yao, warudishe mahali ambapo inatakikana wapeleke.
Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.